Uprise music, baby.
Duppy on the beats.
Oi, Dar es Salaam, Bongo ni aje, Nairobi wasee mko sawa bana? Ndo hivi tunaelekea Carnivore time hii hapa kwa ajili ya kwenda kucheck mipango ya sound check na vitu vya namna hiyo na kuangalia maandalizi yakoje. Kwa hiyo update zote kuhusiana na show ya mkali Rick Ross utakuwa unaipata kupitia TIMESFM, so endelea kusikiliza TIMESFM 101.5 Dar es Salaam, Mbeya 95.3, na of course kupitia mitandao ya kijamii ya TIMESFM TZ at LilOmmy. Pakua LilOmmy app kwa ajili ya update info zote kutoka 254 Nairobi, Kenya. Mkali Rick Ross tayari kishadondoka, wasanii kibao atakuwepo, Nyashinski, Khaligraph Jones, Camp Mulla na wengine kibao, so you already know. E bana, hili ndo jiji la Nairobi, Kenya, kama unavyocheki cheki hivi nini, mitaa ndo hii hapa, na Wanyamwezi ndo tuko njiani on our way, tunadondoka Carnivore mapema tu, kwa sababu hiki ndicho ambacho kimetuleta. Precision Air ilitupaisha tuje huko Nairobi, Kenya kwa ajili ya kuja kufanya macoverage ya tukio hili hapa. Kwa hiyo inabidi tufike mapema, na unafahamu Nairobi traffic, yani foleni ni noma. Kwa hiyo ukidelay tu baadaye hivi nini, ikifika mida ya saa 11 na nusu, 12 is crazy. Kwa hiyo inabidi ufike mapema na kila kitu kinaenda sawa. And by the way, tuko na VIP, hizi ni boss ticket. Yes, na zile ma full access kwa Wanyamwezi tutakuwa tunapenya maeneo kibao, tunakupa kila kitu kinachoendelea kuhusiana na NRG Wave show ya mkali Rick Ross na wasanii wengine kibao, so wanakuwa wana perform hapa. Oh yeah. Kitu kingine kizuri ni kwamba tulivyofika tu hapa Nairobi, Kenya, ukishuka tu pale airport unakutana na kama mbuga fulani hivi ya wanyama kubwa sana ya kizazi sana. Kwa hiyo pale tulienjoy kutazama wanyama na nini, though ilikuwa ni late kidogo usiku, lakini kuna namna ambavyo wao wamefanya, nadhani zile mataa na ile fence na kila kitu ilikuwa ni ya kizazi sana. So yeah, haya ni maeneo mbalimbali ya Nairobi, Kenya, na tunaelekea sasa hivi Carnivore kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hii ni mitaa mitaa tu, na hali ya hewa ya kiwingu fulani hivi, mvua hainyeshi, lakini kihali fulani hivi cha kizazi sana, yani kijua kwa mbali unanipata, yani kama kinyamwezi fulani hivi nini, yani wana wamepoa, yeah.
The playlist.
Oye bana, mambo vipi? Mimi ni the MVP Half Man of Amazing LilOmmy, na Precision Air imenidondosha hapa Nairobi, Kenya, na maeneo haya, viwanja hivi hapa ambavyo unavyoviona hapa ni maeneo ya Carnivore Ground, viwanja vya Carnivore ambapo leo hii Rick Ross anakuja kuperform. Atakuwepo Khaligraph Jones, atakuwepo Nyashinski, Camp Mulla na wasanii wengine kibao. Hii ndo njia ya kuelekea sasa katika Carnivore. Nadhani hivi ambavyo unaona kama kifoleni kimeanza kwa sababu ni mapema, na unaambiwa Nairobi ni kwamba kuna foleni sana, kwa hiyo watu inabidi wawahi mapema kwa ajili ya kuweza kupata parking na kila kitu. Security iko vizuri, ulinzi uko wa kutosha na kila kitu kiko sawa. So yes, the MVP LilOmmy TIMESFM, niko hapa na washikaji ambao wamemleta Rick Ross ni wanaitwa NRG Radio, na hivi ndivyo ambavyo unaona gari ndio hii hapa, iko branded, gari iko vizuri pale juu kama utaweza kucheki hapa. Derek anahakikisha haya ma video nayapata vizuri kabisa. So hawa ni washikaji wa NRG Radio ambao ndo wamemleta Rick Ross hapa Nairobi, Kenya. So yes, niko maeneo na niko ma street, maeneo hizi hapa najaribu kuangalia what is going on, what is happening right here. So yes, kuna watu kibao tayari wanatokezea na nini na nini. So nitajaribu kuangalia pia michongo gani ambayo inaendelea niweze kukupa update. Ebane, kuna washikaji wamekuja na bango hapa linaitwa Like a Boss. Washikaji nadhani wanaenda moja kwa moja kwenye show event ya mkali Rick Ross. Ebane, nakuaje msee?
Fiti fiti buda.
Uko fiti buda?
Mimi niko fiti kabisa.
Unaitwaje buda?
Mimi ni Tuidu.
Edu.
Kutoka Kasarani Mwiki.
Hasa naona upo na washikaji zako hapa wawili nini? Ebana, ni aje?
Poa sana.
Ni nani wewe?
Mimi ni Brado.
Brado.
Eh.
Oh yeah, na wewe msee ni nani?
Mimi naitwa Lavitosh msanii.
Wewe ni msanii.
Yeah.
Wewe ni unachana kizazi sana.
Kabisa.
Sasa nataka kwanza mniambie kuhusiana na hii hapa ni kama art au tuseme ni picha hiyo ya kisanaa ambayo mmeitengeneza ya Like a Boss ya Rick Ross. Ili wazo limekujaje?
Hii wazo ilinikuja tukiwa biashara na wenzangu. Sikujua kwanza Rick Ross anakuja. Nilijua baada ya siku 4 Ndo anakuja. So rafiki yangu alikuwa Facebook, nikaona hizo mapost.
Yeah.
So nikaona acha nijaribu picha ya Rick Ross kutumia uzi. Juu mimi mwanzo natumia uzi kuchora.
Hii ni uzi unatumia kuchora.
Hii ni uzi, hii ni uzi.
Yes.
So nikaona acha nijaribu picha ya Rick Ross na uzi na misumari.
Imekuchukua muda gani?
Imechukua hizo siku 4.
Siku 4, 4 days, ya?
Days.
Na imekamilika. Sasa kwa nini mnaenda nayo sasa hivi Carnivore?
Tunataka tu tuoneshe watu wetu pia sisi huku Kenya tuko na talanta bado, unaona? Wamezoea kuchorewa na kalamu na sasa tumewaletea uzi.
Na kwa hiyo mnaenda Carnivore kwa ajili ya show, mnaenda kwa ajili ya kumkabidhi, kumtafuta Rick Ross apate hii picha yake?
Sio lazima Rick Ross atapata, lakini hata mafano akipata bado iko sawa.
Kwa hata mimi naweza nikaipata hii.
Unaweza pata pia.
Mimi narudi nayo Bongo, au sio?
Rudi nayo kabisa.
Na mimi mnaweza mkanicholea nini faster?
Hata unachorwa hata.
Kiza. Okay, sawa. Nyie ni wasanii sio? Au wewe ni peke yako ndo msanii?
Mimi ndo msanii hapa.
Mchana.
Yeah.
Twende buda.
I'm back. Kama mteja wa shada nakupa vitu pua Jumanyaru ni blanda. Hii ni chafu mzee. Meditation ya pipa inajaza your fans from your boys to your dealers. Sijachoka na pilika pilika kuandika hizi maisha wana insist kukatika, mimi nakafunga kabisa. Na mimi ni makanisa devil eyes when they facing me kama wameona Jesus wanapapatika. Hizi mistari nazichinja vision zao si clear kama mnyama mmoja kitapika. Yeah.
Oye, hapo sawa. Wewe msee ulishawahi kupanda Precision Air?
Ah, sijaipanda.
Una ndoto siku moja uje kupanda Precision Air?
Siku moja lazima itakuwa.
Au sio?
Yeah.
Kuna mshikaji wenu hapa yoyote yule kishapanda Precision Air, ndege Precision Air?
Sijaipanda.
Sasa mnaonaje kama nikafanya mchongo, nikafanya mpango na nyie mkapanda Precision Air mkaja Bongo nini?
Ai, tunashukuru.
Kabisa, kabisa.
Sana hapo kweli.
Au sio kizazi?
Hapo sawa.
Si mko na ma smartphone zenu?
Niko na masimu hapa pia.
Ai sio, basi mnaweza mka download app, LilOmmy app. Ukidownload, yeah, LilOmmy app, LILOMMY, au sio? Mtanipata hapo Mnyamwezi nini kizazi sana, au sio? Yes, haina noma. Wewe msee na wewe umesema wewe sio msanii, au sio? Sasa huyu jamaa lini, huyu ndo msanii. Lini jamaa mnampeleka studio?
Very soon tunampeleka studio aanze.
Oh yeah? Au sio?
Bubbling under.
Bubbling under.
Sasa.
The promising.
Promising star nakuja.
Kuja ukidai bado.
Bado ingine nakutolea yote yote, zote zote nakutolea.
Oh, au sio?
Bado. Yeah.
Kizazi. Anyways, mnapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter.
Mi Facebook naitwa Edwin Gicheru tu, hiyo ndo majina yangu kamili natumia kwenye Facebook peke yake.
Na mimi naitwa Lavitosh.
Mimi naitwa Apareta Brado.
Kizazi, au sio? Pamoja sana. Bana wazee, najua tutakutana huko ndani na nini. Hii picha fanyeni kama inamfikia Rick Ross mwenyewe the boss, au sio? Yes. Dhoma security pale yako mob, mnaita mob eh? Haina noma, tight tight, yes. So guys, bado niko maeneo ya Carnivore hapa, najaribu kupiga story na washikaji wawili watatu, na hivi ndivyo ambavyo foleni ya kuelekea ndani inavyoanzia hapa, na hapa ni maeneo ya Carnivore ambapo Rick Ross atakuwa ana perform na wasanii kibao, na the MVP LilOmmy Amachia Precision Air imenidondosha hapa, na kila kitu utakuwa unakipata live kupitia TIMESFM 101.5, kupitia LilOmmy app, kupitia Instagram, Facebook, Twitter @LilOmmy. Derek Highness nyuma ya kamera anafanya maunyama yote, so ni cheki kwenye Instagram, Facebook, Twitter @LilOmmy, pakua LilOmmy app. And shout out to Precision Air kwa kumdondosha Mnyamwezi Nairobi, Kenya ndani ya Carnivore. Na mkali Rick Ross atakuwa na perform hapa leo na washikaji kibao. It's gonna be lit. It's gonna be bosses party, huh? You know what I'm saying, huh? So guys, later, acha kwanza nikuzungurushe maeneo nini ya Nairobi, Kenya. E bana, Bongo Dar es Salaam, mambo vipi? Nairobi, Kenya ni aje? Mtu wenu the MVP Halfman of Amazing LilOmmy, niko ndani ya Nairobi. Precision Air imehakikisha nimedondoka hapa na nimedondoka na mwanangu kwenye kamera Derek Highness. So Precision Air imetushusha hapa, tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwapa infos na update wale washikaji ambao mko Nairobi, I mean mko Dar es Salaam, kutokea hapa Nairobi 254 kujua ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye event kubwa sana ya mkali Rick Ross kutoka Marekani, na leo atakuwa na perform viwanja vya hapa Carnivore akiwepo na Khaligraph Jones, atakuwepo Nyashinski, Camp Mulla na wasanii wengine kibao, surprises za kutosha. So hii ndo njia ya kuelekea Carnivore ambapo show itakuwa ina happen, itakuwa inatokea, na kama unavyoona hapa kuna kibao kinaitwa ni Langata Road. Hii Langata Road hii ndipo maeneo ambayo like ndo barabara tuseme, ambapo unakuja unaingia hivi, lakini unaambiwa huku Nairobi ni foleni kali sana. Huku ndipo ambapo magari pia yanakuwa yanatokea side hii hapa, so magari yanakuwa yanatoka pande hii hapa na kwenda katika viwanja vya Carnivore, na ukifika hapo tayari utaanza kuona kuna security, kuna ulinzi wa hali ya juu.
Na pia kuna sehemu ya parking, kuna taa za kutosha kwa ajili ya usalama na kila kitu. Lakini kwa sababu ya traffic, nadhani washikaji ambao wameandaa hapa show NRG Radio, kuna helicopter iko branded, nadhani ni kwa ajili ya kumrusha boss Rick Ross ili aweze kudondoka kwenye venue. Kama utavyokuwa unatazama pia jinsi stage ilivyokuwa kali nzuri inavyovutia. So nadhani hiyo ni kwa ajili hiyo. Alafu pia kuna gari, kuna msafara wa magari makali, kuna Range Rover Vogue, kuna Porsche, kuna Mercedes Benz, kuna hizo maFerrari, kuna sijui ma BMW, kuna hizo ma high performance cars zote zinahakikisha like ni kama msafara fulani hivi wa ma DJs pamoja na watu ambao wameongozana na Rick Ross, lakini pia kuna helicopter. So inaenda kuwa lit, inaenda kuwa kali sana, pamoja na Fena pia naye atakuwa na perform na list ya wasanii wengine wengi sana. So kama unavyoona msafara ndio huu hapa, nadhani washikaji wanaanza kuingia sasa ndani ya Carnivore kwa ajili ya kwenda kwenye NRG Wave, moja kati ya tamasha kubwa, moja kati ya show kubwa ambayo kila mtu yuko excited, kila mtu yuko na hamu ya kuja kuangalia nini ambacho leo Rick Ross atakifanya hapa ndani ya Carnivore. Endelea kusikilizia Times FM 101.5 Dar es Salaam, Mbeya 95.3. Pia fuatilia mitandao ya kijamii ya Times FM TZ at LilOmmy na pakua pia LilOmmy app kwa ajili ya news, infos, updates na kila kitu kinachotokea hapa Nairobi, Kenya. So time hii hapa tunataka tuvuke side hii hapa kuangalia kama kuna washikaji wote wawili watatu hivi naweza tukapiga nao story kujua mchongo wowote ule ambao unatoka hapa Nairobi, Kenya, ndani ya Carnivore, a beast of a feast. Yes, Nairobi Carnivore ndo venue ambapo Rick Ross anakuwa na perform.
Right back.
E bana, tunavuka barabara hivi tunaenda side ya pili, tunaenda upande wa pili, bado tuko maeneo ya Langata Road, maeneo ya Carnivore ambapo Rick Ross atakuwa na perform hapa na wasanii kibao, Khaligraph Jones, Nyashinski, Fena, Camp Mula na wasanii wengine kibao. Yes, hii ndo njia ya kuelekea viwanja vya Carnivore ambapo Rick Ross atakuwa na perform, na watu wanasema kwamba Nairobi ni foleni is crazy, jam ni yani ni noma. Kwa hiyo inabidi watu wawahi mapema kwa sababu show inaanza saa 1 kamili jioni, na washikaji ambao wameandaa hapa event, kuna helicopter maalum nimeiona ambayo iko branded NRG Radio, nadhani kwa ajili ya kuhakikisha labda Rick Ross unaweza ukampaisha hivi juu nini akapaa and stuff like that. So yes, kama unavyoona hizi ni ma tattoo, yeah, za Nairobi Kenya. Nadhani kuna mwana ameshushwa hapa, kuna jamaa ameshushwa hapa, sijui kama jamaa anaenda kwenye show ya Rick Ross au ni aje. Lakini yes, mshikaji nadhani anapepea, hataki kusema chochote kwenye kamera. So yes, hii hapa ni sehemu ya kama kituo ambapo washikaji wanadondoka hapa kwa ajili ya kuzama ndani, kwa ajili ya kwenda kuangalia kitu gani ambacho kinatokea pande hiyo hapo, na upande ule wa kule pia kuna sehemu tena nyingine ya kituo na njia ya kuelekea ndani ya Carnivore. So yes, mimi ni the MVP LilOmmy live kutoka Nairobi, Kenya 254 kwa ajili ya kuweza kukupa news update infos kwenye show ya mkali Rick Ross. Shout out to Precision Air imenishusha mimi hapa pamoja na mkali kwenye kamera Derek Highness. So endelea kufuatilia Times FM, mitandao ya kijamii, pakua LilOmmy app, utamu wote unakuja hapo right on your hand, right there. Do not go nowhere. Holla. E bana, Bongo Dar es Salaam, Nairobi Kenya ni aje? So yes, Mnyamwezi the MVP tayari nimeshafika Carnivore. Hapa ndipo sehemu ambapo Rick Ross anaenda kuperform leo. Atakuwa na washikaji kibao, naambiwa atakuwepo Khaligraph Jones, Nyashinski, Camp Mula wanafanya kama major comeback hivi, wanarudi na wanafanya unyama wa hatari na wasanii wengine kibao. Kama uliwahi kusikilizaga ngoma ya AY, nadhani ni ile Ra 2 na ile remix pia, alisema ndani ya Carnivore turuke au sio tupate raha mpaka kesho. Hii ndio sehemu ambayo Ambwene Yesaya AY aliichana. So yes, na hapa leo ndipo ambapo inaenda kutokea moja kati ya show la kizazi la kibabe sana, Rick Ross ana perform. So endelea kusikiliza Times FM live kutoka Nairobi, Kenya, mitandao ya kijamii ya Times FM TZ at LilOmmy, pakua LilOmmy app kwenye Google Play Store kwa ajili ya updates na info zote. So twenzetu ndani huku tukaangalia kuna unyama gani una happen ya.
Carnivore turuke leo mpaka kesho ni line ambayo aliwahi kuimba AY kwenye ngoma yake, nadhani inaitwa Ra 2 way back kidogo, na kama nilivyokuambia pale mwanzoni ulikuwa umeona ile ni Carnivore nje, sasa hivi tumeshaingia ndani na hii hapa ndio stage kama unavyoicheki kule kwa nyuma. Sasa hivi ni sound check inaendelea, mkali Khaligraph Jones anafanya sound check, Fena akatoka kufanya sound check na pia kuna washikaji wengine kibao, Nyashinski, Camp Mulla na Mnyamwezi mwenyewe kutoka Marekani Rick Ross Rose, huh? The Boss anadondoka hapa baadaye na kila kitu kinakuja kina happen. So endelea kusikiliza Times FM live kutoka 101.5 Kawe Beach Dar es Salaam na pia 95.3 Mbeya. Endelea pia kutucheki kwenye mitandao ya kijamii ya Times FM TZ at LilOmmy, pakua LilOmmy app kwenye Google Play Store kwa ajili ya info updates na kila kitu kutoka hapa 254 Nairobi Kenya. So yes, hivi ndivyo ambavyo stage inaonekana na unyama ndo hapa. Kuna maspika za kutosha, unanipata huko nyuma, kuna hiyo like stage fulani vya kizazi, LED TV moja kubwa sana inakuwa ni kama inafungua hivi, alafu msanii ndo anapita hapo anatokezea. Pande hizi hapa kuna sehemu ya menu, kuna msosi na nini. Kwa nyuma kule nadhani ni kama area fulani hivi tena ni kama ki VIP fulani hivi kinaendelea. Alafu kuna hii hapa side nadhani ndo VIP area fulani hivi very important. Alafu kwa nyuma kule nadhani sasa ndo kama backstage ambapo wasanii watakuwa wanakaa kule na nini na security iko maximum. So Khaligraph Jones anaendelea na sound check. Baadaye mimi nitakuja na info zingine kibao. Endelea kufuatilia the MVP Half Man of Amazing LilOmmy kutoka Times FM mpaka Nairobi, Kenya. Precision Air imenidondosha hapa. Derrick kwenye kamera anafanya unyama wake. Hala.